Kweli? Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba sisi na wapenzi wetu tunapima ili kujua afya zetu, lakini pia tunazingatia matumizi sahihi na endelevu ya kinga. Hiyo itatufanya tu watangazaji wakubwa zaidi kama kaka yetu Maulid Kitenge bana. Lakini nashukuru pia Star Times. Star Times wamesema kwamba popote mtapoenda katika Wasafi Festival tutahakikisha dunia nzima inatazama mazuri mnayofanya, mkitangaza masuala ya afya, mkitangaza masuala ya utalii. Wakasema kwamba kupitia Star Times watu wataona mema mnayotangaza, wataona vipaji vya Tanzania, wataona ubora mliokuwa nao katika sanaa. Star Times tunawashukuru sana, mmekuwa nasi bega kwa bega tangia tunaanza. Najua Wasafi Festival imeanza, kitu kikiwa kipya kinakuwa kina songo mbingo nyingi sana, budget zinakuwa hamna na tunataka kufanya kitu, lakini Star Times wamekuwa na sisi wakati wote. Wakati mwingine tuna disappoint na nini, lakini wamekuwa wametuvumilia, tunawashukuru sana, bila kuwasahau ndugu zangu wa Pepsi. Lakini pia nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanya leo hii wa Tanzania sisi tuna ndege zetu. Sisi tuna ndege zetu. Wakati ndege zinakuja kuna watu walikuwa wanajaji mtaani, sasa ndege zitasaidia vipi watu? Hizi ndege za Air Tanzania ndio zimetusaidia sisi kutufikisha katika mikoa tofauti tofauti, tuje kuona nyinyi mashabiki zetu. Kwa hiyo ina maana unaweza kuna kitu, sio kila kitu mpaka direct upate faida ya kuingia ndani kwenye ndege ndio uone kama ndege zinakusaidia. Sisi tumeweza kufika sijui Muleba, tumefika sehemu tofauti Iringa, mikoa tofauti tofauti tumefikishwa na Air Tanzania. Hebu imagine kusingekuwa kuna Air Tanzania ingekuwa vipi? Ina maana kuna mikoa mingine tungepanda basi, unajua basi masaa 16 sio mchezo. Na ukifika na show yenyewe tena una hamu tena ya kufanya. Lakini tumepata wepesi kwa sababu ya Tanzania. Ya Tanzania tunawashukuru sana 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 sana, na hongereni pia, tumeona kuna ndege mpya imeingia. Tuwapongeze wote wanaosimamia pale, na mimi nawaomba tu ya Tanzania wazidi kuzisimamia vizuri ili zizidi kuongezeka, tusimvunjishe moyo Mheshimiwa Rais, ziongezeke, sisi tutembee vifua mbele. Ndugu zetu wa Kenya pale wana ndege nyingi muda mrefu, lakini sasa hivi umefika ni wakati wetu. Mimi nikikaa nyumbani na wife namtania sana, naomba nyinyi mna KQ sasa hii ya Tanzania zinakuja kufunika ndege zote Afrika. Kwa mimi nawapongeza sana ya Tanzania, lakini pia ndugu zetu wa Kilimanjaro Lager tunawashukuru kila sehemu tulikuwa tunaenda, waliohakikisha wanaotaka kuwa tilalila wanakuwa tilalila kweli. Na mtu akija kwenye show kama hajalewa, hata ukimwimbisha sometimes haimbi, anakuwa na mawazo ya mwanamke wake nyumbani, anawaza vitu vingi, lakini akifika pale akishakunywa kili, mkono juu, mtu anaweka mikono juu. Tunashukuru pia Sekwa Drinking Water kwa sababu kiukweli, kwa mfano mtu kama mimi nikipanda stejini na kama saa 3 naimba na kucheza. Hebu imagine ningekuwa sinywi maji sahihi, tuulizane hapo. Show unafanya, huwezi kufanya. Kwa Sekwa nawashukuru sana. Nafikiri sio mimi tu, na wasanii wote ambao tumeanywa ya maji, tunaamini kabisa kila atakayanywa atakuwa ni miongoni mwa yatakuwa ni maji yake pendwa. Lakini washukuru sana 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 Global Education Link kwa sababu katika Wasafi Festival nafikiri tumetoa scholarship si chini ya 5. Tumetembelea katika shule tofauti tofauti, na katika hizo shule tulikuwa tunapita tumekutana ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, dada zetu, kaka zetu wasongo kweli kweli, wenye uwezo wa kusoma kweli kweli. Maana kusoma pia ni kipaji, sio kuimba tu. Sisi wengine shule hatukuiweza, kama mimi sikuweza kabisa. Weza form 4 nikamwambia mama, nitakupotezea hela yako, mimi nataka nikaimbe. Lakini kuna watu ambao Mungu kawajalia elimu ya kusoma na wanasoma kweli kweli. Ndugu zetu wa Global Education Link walitoa baadhi watu tofauti tofauti scholarship ambazo wale watu kwenda kuwasomesha nje. Hiyo ndio maana ya Wasafi Festival. Festival tusitumie tu katika mazingira kuja kufanya starehe na kuondoka, hapana. Kupitia festival tunafanyaje? Watu wanafaidikaje mkoa husika kupitia Wasafi Festival? Kila mkoa tuliingia, biashara zilikuwa, boda boda zilipata kazi, mama ntilie vyakula viliuzika sana, hoteli zilijaa. Na hiyo ndiyo maana ya Tanzania ya viwanda, kwa maana kwamba kupitia mziki sasa, kupitia media sasa tunatengeneza ajira, tunatengeneza mifuko, watu waweze kutengeneza riziki kwa njia nyingine tofauti. Ndio maana siku zote tunasema ukisupport Wasafi haumsupport Diamond, umsupport Salama, tunasupport nchi nzima.
Ndugu zangu, kwa muda mrefu tulitakiwa kufanya Wasafi Festival Dar, lakini Mwenyezi Mungu naamini hakuwaga ameandika kipindi cha nyuma, ila tarehe 9 mwezi wa 11 naamini ameandika, na ndio maana mpaka leo tuko katika press. Na mimi binafsi nahesabia sija perform Dar es Salaam takriban miaka 3 au 4. Mendeze juzi katika tamasha pale Uwanja wa Taifa nilikuja pale niligusia, sio performance, kuperform. Performance inafanyika tarehe 9 mwezi wa 11 viwanja vya Posta, Wasafi Festival. Mmenisapoti sana, nimetoa nyimbo nyingi na shauku yangu kubwa ni kuonyesha kile mlichonisapoti. Zile nyimbo mnazoziona tunazichezaje, tunaimbaje. Lakini pia Wasafi Festival ya Dar tunataka tuifanye iwe festival ambayo itabaki kuwa kumbukumbu ya milele, na hatakuja kuweza kufanya yote mpaka tufanye tena sisi mwaka unaofuata. Tunasema hivyo kwa sababu tumejipanga muda mrefu na tunataka tufanye kitu ambacho tunaamini kitakuwa ni burudani kweli kweli. Kwanza kabisa nadhani ndio itakuwa mara kwanza festival inaanza saa 1 asubuhi. Yaani wewe siku hiyo unapotoka nyumbani kwako, hakikisha kama una kibegi nguo zako umeziweka nyuma, kwa sababu ukiingia pale zile burudani zake mwenyewe tunataka kuondoka. Tunaanzia asubuhi kwa sisi wapenda afya, wapenda michezo. Tutaanza na jogging kwanza. Tutasajili watu wetu kwenye jogging, watajiunga watu rasmi. Watu wanapenda mazoezi, wanapenda mazoezi. Mimi mtu napenda mazoezi. Kakaangu Kitenge pale ndo mazoezi anapenda haswa. Kwa hiyo tutakuwa tutasajili pale watu tofauti tofauti katika jogging club yetu. Tutakimbia ile Kijitonyama na makimbio yetu yatakuja kuishia hospitali ya Mwananyamala, ambapo kuna vitu tutaenda kuvikabidhi kwa sababu ya wodi ya mama na watoto. Kwa nini wamama na watoto? Tunaamini mama, ukimsaidia mama umesaidia dunia nzima. Ukisaidia watoto umesaidia kweli, ndio generation inayokuja. Kuna mama, kuna vitu tutakabidhi pale, hatutakimbia peke yetu. Tutakuwa tuna ma celebrities tofauti tofauti kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tutakuwa na viongozi mbalimbali pia, tunakimbia nao kwa pamoja. Kwa hiyo tunaanzia pale. Mchana inapofika kuanzia saa tutamaliza kukimbia, tunaporudi uwanjani pale sasa burudani zinaanza pale. Kutoka kuna mambo mbalimbali, miongoni mwa mambo yatakuwepo, kutoka kuna mechi kati ya wasanii wa Bongo Flava na watangazaji wa Wasafi Media. Mimi nitaingia upande kwenye mechi. Kakaangu Moli anasema namba 9, ila mimi nataka nimuonyeshe siku namba 9 inachezaje, namba 9 inachezwaje kweli kwa uwanjani. Na watu pengine wanadhani mimi labda sijui mpira, sijui kabisa. Mimi soka sijui, ila mimi miguu yangu yenyewe membamba. Usielewa. Na mama yangu aliniambia bana, ukicheza mpira utakuja kuvunjika mwanangu, hela kupeleka hospitali mimi sina. Ila sasa hivi hela kujitibia ninayo na tutacheza siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Wasafi Media mjipange, kwa sababu mimi nikiwakilisha wasanii wenzangu wa Bongo Flava tumejipanga kweli kweli. Lakini pia kama unavyojua tuko katika kutambulisha vipindi tofauti tofauti katika media. Tarehe 9 mwezi wa 11 pale kutakuwa kuna presenter search inafanyika. Kama unaamini una kipaji cha kutangaza kweli kweli, fika, fursa yako iko pale. Kama unaamini mtangazaji mahiri una uwezo wa kutangaza, fika siku hiyo pale. Kutakuwa kuna presenter search. Inawezekana Mwenyezi Mungu ndo akakuandikia siku hiyo, sisi tukuonee pale pale. Ukiacha hivyo pia sisi lebo yetu jamani inahitaji wasanii mwaka huu tuwatoe wengine. Kutakuwa kuna mashindano ya kuimba pale siku hiyo hiyo Wasafi Festival tarehe 9 mwezi wa 11. Mashindano ya kuimba yatakuwepo pale. Tukibahatika tutamsaini Wasafi, lakini tunapomsaini pia tunajua kabisa atakuwa ametoka kwenye Mamba, atakuwa na milioni 10 pale anapewa. Ajiweke sopo sopo kata anasubiria kutambulishwa rasmi. Lakini pia katika tamasha ya Jama Festival niliona niliingia na madansa kama 40 siku zile pale.
Matamasha mengine makubwa kama yale huwezi kuingia kinyonge afu dunia nzima inaangalia. Mheshimiwa Waziri Makembe alisema litazamwa na watu milioni 94. Ilibidi pale niingie na madansa kama 40 hadi stage ikawa ndogo. Kwa kuna ukiacha mimi kuna wasanii wengine pia pale wanataka madancers, kwa hiyo kutoka kuna mashindano, kuna dance competition inafanyika pale siku hiyo tarehe 9 mwezi wa 11. Madansa wengine ambao nitachukua mimi, wengine watachukua wasanii tofauti tofauti, na kundi litakaloshinda kutoka linashinda milioni 10 pia. Zote siku hiyo hiyo moja katika burudani ya Wasafi Festival Dar es Salaam tarehe 9 mwezi wa 11. Lakini pia katika kunogesha hii siku hakutakuwa na Bongo Flava tu. Kwanza niwaambie kutakuwa kuna wasanii wa nje na ndani. Tukisema tu wasanii wa ndani, lazima tupate na challenge za wasanii wa nje. Unajua lazima kuna wengine watoke nje waje hapa, alafu tushindane kwenye stage pale. Hatuwezi kushindana wenyewe kwa wenyewe. Kwa kutoka kuna wasanii wa kutoka Tanzania, wa Afrika Mashariki na duniani kuja hapa. Tutakuwa tuna band pale. Sina sio kuzitaja, lakini kutoka kuna band kweli kweli, tutakuwa na B band. Kangu Banana Zorro pale. Tutakuwa tuna band tofauti tofauti zinazo maana sababu burudani inaanzia saa 1 asubuhi, show saa 6 kamili imeisha. Saa 6 kamili ya usiku show imeisha. Kwa watu wafike mapema. Kutoka kuna band zote za muziki wa dance, kutoka kuna band za taarab, kutoka kuna segment ya singeli, kutoka kuna segment hadi ya old ya zamani. Tukiwepo hadi kaka zangu Gangu Mogo atakuwepo pale. Itakuwepo TMK kama ile original ilivyokuwepo mwanzo ile. Itakuwepo Tip Top kama ilivyokuwepo mwanzo. Wasanii tofauti tofauti. Japo najua siruhusi kuwataja wote kwa sababu kuanzia leo usiku kwenye kipindi cha Block 89 watakuwa wanatambulishwa tofauti tofauti, na wengine pia watakuwa wanatambulishwa katika Sports Arena. Mimi niseme kitu kimoja kwa ndugu zangu waandishi ambao umefika. Mimi kiukweli muda mrefu sija perform Dar es Salaam. Na katika kitu ambacho nimekikania hii show nimeipania sana. Na ndio maana mwanzo ilikuwa tarehe 19 nikaomba management na uongozi mzima, jamani nisaidieni kuipeleka mbele nipate muda wa mazoezi. Nimejiandaa kweli kweli. Kwa mimi naomba watu wafike, na kama nilivyosema mwanzo, shughuli inaanza saa 1 mwisho saa 6 usiku. Unapokuja njoo na vitu vyako kwenye begi. Nilikuwa najaribu kuombea kwenye uongozi, japo sijapata ruksa bado, kama inawezekana ili asubuhi mpaka saa 12 watoto pia waruhusiwe kuje watu wa, ni festival. Dada wa nyumbani nani? Yaani kwa sababu sisi tuna mashabiki wengi. Watoto wabatiki si kutuona. Kwa nilikuwa najaribu kuomba na kwenye taratibu kwenye uongozi hapa, watu ruhusu ule mchana kwanza watoto waletwe tofauti tofauti, tucheze nao, tuimbe nao. Afu siku balaa lianze. Tuendelee kufuatilia Wasafi FM, Wasafi TV. Kuanzia leo usiku tutakuwa tunatambulisha wasanii tofauti tofauti wanaokuwepo. Alafu Ijumaa, siku ya Ijumaa tunatambulisha lile balaa kweli kweli linalokuja. Mnatujua sisi hatuna kama siara. Kazi ipo. Mimi nashukuru sana pia nasubiria muda ambao nikiruhusiwa maswali yakija tuyajibu. Asante.